Leo tutazungumzia tatizo ambalo ni tatizo kubwa linalokabili wananchi wengi na ambalo linasababisha wagonjwa wengi kuja katika hospitali yetu, nalo ni maumivu ya mgongo. Maumivu ya mgongo yamekuwa ni changamoto kubwa na yanaathiri watu wa kada ya umri mbalimbali. Maumivu ya mgongo yanasababishwa na vitu vingi. Hatutaweza kuvizungumza vyote, lakini tutazungumza vile ambavyo vinakuwa vinaleta matatizo mengi zaidi kwa wagonjwa, yale matatizo ya mara kwa mara.
Mtazamaji, huyo ni Dr. Goodluck Lema. Yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya mifupa ambaye amebobea zaidi katika eneo la mgongo na mishipa fahamu kutoka hapa Mloganzila. Kama ambavyo amekuarifu mapema kwamba leo tutazungumza zaidi kuhusiana na maumivu ya mgongo, hasa yale ya mara kwa mara ambayo yanajirudia vile vile mara kwa mara. Mimi ni Othman Suleiman. Karibu sana mtazamaji. Na daktari, katika maelezo yako ya mwanzo, napenda tumfahamishe mtazamaji ni kitu gani hasa kinasababisha haya maumivu ya mgongo ya mara kwa mara kwa baadhi ya Watanzania.
Maumivu ya mgongo yana visababishi vingi. Ili kuweza kufahamu vizuri zaidi, nitapenda tutumie hii ili iweze kuturahisishia nitakapokuwa nazungumzia visababishi kuweza kuelewa kwa urahisi zaidi. Huu ni mfano wa mgongo wa mwanadamu. Mgongo wa mwanadamu umeumbwa na mifupa ambayo kwa Kiswahili inaitwa pingili za mgongo, imeumbwa na diski, imeumbwa na mishipa fahamu ambayo unapita ndani kwenye mfumo wa mgongo, na kuna joint ambazo kuna viunganishi vinaitwa facet joint kwa kitaalam, alafu pia na nyuzi ambazo ni ngumu kwa kitaalam zinaitwa ligament. Hivi vyote kwa umoja wake vinaleta athari ya mgongo kama nitakavyoelezea. Tumeona maumivu mengi yanakuwa yanatofautiana kulingana na umri. Umri wa miaka 20 mpaka 30 wengi tunaona wanaokuja hospitali wanasababisha na maumivu ambayo yanasababishwa na diski. Umri unavyozidi kusogea miaka 40 na miaka mpaka 50, wengi wanakuwa wanasababishwa na diski pamoja na hizi ligaments pamoja na facet joint. Umri unavyozidi kwenda miaka 60 kuendelea mpaka 70, mgongo kwa ujumla wake unasababisha, tukimaanisha kwamba mifupa yenyewe ya pingili za mgongo inaleta matatizo, inasababisha diski zinasababisha, joint zinasababisha, hii ligament zinasababisha, na matatizo mengine ambayo yanakuwa yanaingia hapo, saratani kwa wanaume, saratani za tezi dume, kwa kina mama saratani za matiti na saratani za mlango wa uzazi au kizazi cha kwa upande wa kina mama. Kwa kundi la vijana, mara nyingi tumeona kwamba maisha ambayo tunaishi ni maisha ambayo kidogo yanasababisha maumivu ya mgongo, kwa sababu mara nyingi tumekuwa na maisha ya kukaa, tunasema sedentary life. Aidha, mara nyingi tunakuta katika ofisi zetu tunakaa masaa mengi kwa ajili ya kazi zetu zinatufanya tukae muda mrefu, na kuna kazi nyingine ambazo zinakuwa zinasababisha mtu kukaa muda mrefu kama madereva mabasi, madereva malori, au hata mafundi kama mafundi cherehani, na hata kuna wengine ambao kuna kazi nyingine kama za kunyanyua vitu vizito kwenye miradi mikubwa mikubwa ya ujenzi. Tumeona kwamba kuna linasababisha maumivu kwa sababu kuna ile hali ya kunyanyua vitu kwa ghafla au kwa uzito uliopitiliza huwa linasababisha maumivu ya mgongo. Tukienda kwa upande wa misuli, mara nyingi kukaa muda mrefu huwa kunasababisha misuli inakuwa midhaifu. Misuli inapokuwa midhaifu, unapokuwa unataka kufanya jambo lingine ambalo linakuwa linasababisha misuli ifanye kazi kuliko ile hali ya kawaida, ile misuli ambayo ni midhaifu inakuwa inapata hali ya ukakamavu, na ikipata hali ya ukakamavu, kwa kitaalamu tunaita spasm, mara nyingi inatoa sumu ambayo inakwenda kufanya madhara kwenye mishipa ya fahamu. Matokeo yake ile mishipa ya fahamu inakuwa na hali ya kuwa tunasema kama taharuki, au tunasema kwa kitaalamu inflammation, kwamba inakuwa na hali ya hisia zilizopitiliza, na ile misuli ambayo inakuwa karibu au inakuwa katika eneo la mgongo inakuwa inapata athari. Matokeo yake ni kwamba inakuwa inafanya inajigandamiza au tunasema spasm, inakakamaa. Matokeo ya kukakamaa ni kwamba ile inakuwa ni kama vicious cycle. Mtu anapokuwa anaendelea kufanya ile hali ya mazoezi, anazidi kuumiza misuli, analeta maumivu katika mishipa ya fahamu, mishipa ya fahamu inazidi kuchochea kule kukuwa na taharuki, inachochea maumivu kwenye misuli, basi unakuta yule mtu anakuwa katika hali ya kupata maumivu.
Kingine, mtu ambaye anakaa muda mrefu, ile misuli ambayo inakuwa ni midhaifu, kama anaenda kufanya kazi ambazo labda ni mazoezi ambayo hajawahi kufanya huko nyuma, au hali ya kufanya mazoezi kama ya kunyanyua vitu vizito, unakuta ile misuli unakuwa unaiweka katika mazingira ambayo inaleta hali ya maumivu zaidi, kwa sababu inakuwa katika hali ambayo haikuwa katika hali ya mazoezi ambayo ya kuweza kufanya misuli iweze kufanya kile jambo ambalo ile jambo au kitu ambacho limefanyaje limetokea kwa wakati ule. Kuna yale maumivu makali ya ghafla ambayo kitaalamu tunaita acute pain, na kuna yale maumivu ambayo ni ya muda mrefu zaidi ya miezi miwili mitatu, tunaita chronic back pain. Kwa muonekano wa diski kama nilivyokuwa nimezungumza awali kwamba katika kundi la vijana miaka 20 mpaka 30 wengi ya athari kubwa ni kwenye eneo la diski. Tunaona kwamba diski kwa juu imeumbwa na kiini, na hicho kiini kimezuiwa na ngozi ambayo ni ngumu inaitwa annulus fibrosis. Na kazi ya diski ni kuchukua pressure au kuchukua uzito wa mwili, kwa sababu mgongo tumeona kwamba kazi yake kubwa ni kubeba uzito wa mwili na kufanya pia mwili uwe na umbo lake kama lilivyo. Nyuma ya diski kuna mishipa fahamu kama unavyoiona inatoka kwenye uti wa mgongo kama unavyoona hapo, na kwa nyuma kuna hizi joint ambazo zinakuwa ambapo mifupa inakutana. Hii yote tunaita unity au tunaita ni function unity ya mgongo. Kuna eneo la shingo, kuna eneo la kati ambalo ni kwenye mbavu na chini ya mbavu kidogo, alafu na eneo la chini ambalo ni la kiuno. Leo tunazungumzia eneo la kiuno ambalo tunaita kitaalamu ni lumbar spine, ambalo linakuwa lina vipingili tano kama zinavyoonekana, na kwamba katika diski, nyuma ya diski kama tulivyokuwa tumeona hapo awali kwenye picha ya juu ya diski kwamba kuna mishipa fahamu ambayo inatoka. Kama mtu amenyanyua kitu ghafla, kinachotokea kwenye ile diski ni kwamba diski inatuna, na diski inapotuna inakuwa inaleta udhaifu. Kwanza udhaifu ile uzito unatokea mkubwa kwenye ile mkanda au tunasema annulus fibrosis, ile ngozi ngumu. Matokeo yake ile diski, kwa sababu kiini chake ni kilaini, kiko kama jeli, kina uwezo wa kupenyeza. Kwa hiyo ile pressure ya mgongo au uzito unapokuja mkubwa kwenye mgongo, basi ile diski ile pressure ya ule uzito unakwenda unasukuma ile diski na kwenda kutoka kwenye ile sehemu ya ngozi ngumu ya nje na inaenda kukandamiza mishipa ya fahamu. Kitaalam tunaita disc bulge. Hali kama hii ikitokea, mara nyingi ikitokea ghafla, mgonjwa anakuwa anapata maumivu makali sana. Maumivu yanakuwa ni makali, yanasababisha misuli kama nilivyosema awali, misuli inakuwa inakaza kwa sababu ya mishipa fahamu imekuwa imechochewa kuliko kawaida, na matokeo yake ni kwamba hata mtu kusimama inakuwa ni ngumu. Kama alikuwa amenyanyua kitu kizito akapata maumivu haya ghafla, kunyanyuka inakuwa ni ngumu, anakuwa anapata maumivu makali. Lakini maumivu haya mara nyingi yanakuwa yanachukua kama wiki mbili mpaka wiki mbili, akifanyiwa matibabu yanakuwa yamepona. Hilo ni kundi la vijana. Diski ile ambayo unakuta kwa mtu ambaye ana miaka kuanzia 40 kuendelea, mara nyingi anapata diski inaanza yenyewe ndani ya diski inapata uharibifu. Watu wanasema ule muundo kunaharibika, ule muundo wa diski la ndani, umbo la ndani la diski la kawaida inapata uharibifu, kama tunavyoona hapa kwamba diski imepata mchaniko, na hali hii ya mchaniko wa diski, uzito wote wa mwili ukija katika ile eneo, mtu anakuwa anapata maumivu kwa sababu inaruhusu diski inatuna, inakandamiza mishipa fahamu ambayo inatokea, na hii inamletea mtu anakuwa anapata maumivu ambayo ni tunaita maumivu chronic back pain, au hata kwa vijana inaweza kuletea ile inaita acute back pain, kwa sababu maumivu yanatokea namna hii, kitaalamu inaitwa annulus tear au annulus fissure. Hii ni ule uharibifu wa umbo la ndani. Diski inavyozidi kupata matatizo kwa jinsi umri unavyozidi kwenda, huwa inaweza katokea hali nyingine ambayo inasababisha kwamba ile ukuta wa nje wa diski unakuwa umekuwa mlegevu au umekuwa dhaifu, unaruhusu diski inasukuma eneo kubwa la mishipa ya fahamu, ambayo inasababisha mishipa ya fahamu ambayo inaenda kusababisha mtu aweze kupata choo, mtu aweze kupata haja ndogo, na ile hali ya nguvu za kuweza kutembea yote vinakuwa vinaathirika. Na mara nyingi hili kitaalamu tunaita ni cauda equina syndrome. Ikitokea namna hii, hii ni hali ambayo mara nyingi tunasema ni hali ya dharura ambayo mgonjwa inabidi aje hospitali aweze kufanyiwa matibabu, kwa sababu kuendelea namna hiyo inaweza kuleta madhara ambayo yanaweza asiwe Yakatibika au yakarudishwa katika ile hali yake ya kawaida. Mara nyingi unakuta miaka, tunasema tunazungumzia miaka 50 sasa kuendelea miaka 60, wanakuja wengi wanapata maumivu ambayo tunasema ni maumivu endelevu au maumivu tunasema chronic back pain, kwa sababu unakuta wakati huo diski sasa imeshapata hali ya uharibifu ambao kwanza inakosa ule uwezo wake wa kuchukua maji, tunasema diski inakuwa kavu au dehydrated diski. Diski inakuwa inatuna, inakuwa inakandamiza mishipa ya fahamu. Diski inakuwa nyembamba kama jinsi unavyoona, inakuwa ni nyembamba, tunasema ni thin disc. Matokeo ya hali kama ile zote inaathiri eneo la nyuma la viungo vya mgongo ambavyo vinamfanya mtu anaweza kuinama au anaweza kujikunja au kupeleka mwili katika uelekeo wowote, nalo linaathirika. Kwa hiyo anapata kitu kinachoitwa osteoarthritis. Unaona kwamba mifupa au pingili za mgongo zimeweza kupata athari ya hali ya uchakavu. Unaona kama kunatokea mifupa ambayo sio ya kawaida, mgongo diski zinakuwa ziko nyembamba, na pia joint tunazoita facet joint nazo zimepata athari, zimepata kitu kinachoitwa kitaalamu osteoarthritis. Matokeo yake unajikuta kwamba mgongo unajikunja, kitaalamu unaitwa scoliosis. Ile hali ya kujikunja kwa mgongo yenyewe inaleta maumivu kwa sababu ule uzito wa mwili unakuwa hauna uwiano na mgongo. Kwa hiyo mgonjwa unapokuwa anafanya kitu chochote ambacho kinatumia nguvu ya mgongo anakuwa anapata maumivu. Kitu kingine ambacho kinasababisha maumivu ya mgongo ni vimelea vya maambukizi ya bakteria kama tuberculosis, kama TB ya mifupa, kama jinsi unavyoona imetafuna, imeambukiza kwenye pingili za mgongo kiasi kwamba ikasababisha mgongo ukapinda kabisa. Hali kama inasababisha hata mgonjwa kutembea kwake au kuwa na uimara wa mgongo unakuwa haupo. Na pia kuna wakati mwingine unaweza kupata pia hali ya maambukizi kama jinsi unavyoona mgongo huu amepata kama kibiongo. Unakuta mtu kabisa amejikunja kwa sababu ya maambukizi haya ambayo yanaathiri sehemu kubwa ya diski na pingili za mgongo. Pia maambukizi ya bakteria ya kawaida ambayo tuna pyogenic nayo huwa inaleta athari pia kwenye mgongo na inaleta maumivu ya mgongo. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo yanasababisha maumivu ya mgongo. Lakini pia tumeona kuna kundi lingine la vijana wadogo ambao ni chini ya miaka 16, nao wanakuja mara nyingi wakiwa na matatizo ya mgongo ambayo wengi tumeona kwamba wengi matatizo yanakuwa ni kwenye misuli. Misuli inakuwa inakaza, na ukiwauliza historia unakuta ni wale ambao wanakuta wakiwa katika hali ya udogo waliweka misuli yao katika hali au tunasema diski zao zilikuwa katika hali ya kubeba uzito mkubwa kuliko kawaida, kama wale wanafunzi ambao unakuta wanakuwa wanabeba mabegi makubwa wanapoenda shuleni, au unakuta kwamba vijana wanakuwa na wengine wanakuwa na ile hali ya kutokula vizuri kwa sababu ya kujaribu kupunguza uzito. Kwa hiyo haiipi nafasi mifupa ikaweza kukomaa na diski zikaweza kukomaa. Kwa hiyo anapokuja kupata uzito, basi unakuta anaanza kupata maumivu, au anapokuwa anakaa katika hali ya kimasomo au katika hali nyinginezo, unakuta mtu kama huyo anakuwa anapata maumivu.
Daktari, shukran sana, maelezo ni mazuri na bila shaka hata mtazamaji amejifunza kitu kutokana na haya maelezo yako. Lakini kuna vitu fulani fulani naomba utupe ufafanuzi zaidi. Uliwazungumzia wale ambao wanafanya kazi za kukaa muda mrefu, mathalan madereva wa safari ndefu, umezungumzia mafundi cherehani, lakini kuna askari wa barabarani wanasimama muda mrefu. Kuna baadhi ya watu wanafanya shughuli za sarakasi, wale utakuta wanapinda kabisa migongo yao, lakini kuna baadhi ya watu wana uzito waliopitiliza. Watu hao wote wapo katika hatari kiasi gani, na pengine nini sasa wafanye? Kama fundi cherehani afanye nini sasa, kwa sababu na shughuli yake, au dereva wa masafa marefu ndo kazi yake, unamshauri nini kitaalamu afanye ili kujiepusha na kupata hatari ya haya magonjwa?
Kuna visababishi vingi ambavyo vinasababisha maumivu haya ya mgongo. Cha kwanza ni ile hali ya kutokufanya mazoezi, hali ya kukaa muda mrefu. Kuna yale mazoezi, sio lazima mazoezi ya gym, kuna yale mazoezi ambayo unaweza kufanya hata kwa kutembea, mazoezi ya pale nyumbani, unaweza kufanya push up, unaweza kufanya kuruka kamba kidogo, unaweza kufanya yale mazoezi ambayo unakuta hayakuumizi. Unaweza kufanya ili kuweka ubora katika hali ya misuli yako. Sana kwa wale watu wanaokaa ofisini, kitaalam kunatakiwa namna bora ya kukaa ofisini. Tunasema kuwe na viti ambavyo ni rafiki kwa mgongo, kuwe na meza ambazo ni rafiki kwa mgongo. Mtu hatakiwi kukaa katika hali ya kuinamisha mgongo. Unatakiwa kukaa katika kiti ambacho kinakuwa na usawa wa meza, ili kwamba mgongo wako ukae katika hali ya kuwa wima, ili uweze na miguu ikiwa imekaa wima vizuri uweze Kuupa mgongo ukae katika ule uwiano wa asili. Na kwa wale ambao wanakuwa na kazi za kukaa muda mrefu kama mafundi cherehani, kuambia kuacha kazi inakuwa sio kitu sahihi. Lakini unatakiwa ukae, ukishakaa kama lisali moja, pale unapoanza hata kama usikie maumivu, simama, nyosha mgongo, zunguka kidogo, rudi tena kakae. Na hata kwa madereva ambao wanakuwa wanatembea umbali mrefu, wakishafika mahali ni vyema wakapata nafasi ya kupumzika, wakanyosha migongo yao, hata kama ni unaweza kutafuta mahali ukanyosha mgongo wa kulala, ukafanya mazoezi ya kutembea kidogo, alafu kaendelea na safari yako. Na wale askari ambao wanasimama barabarani muda mrefu, nao hali kadhalika. Kusimama muda mrefu nako unaweka uzito mkubwa, unaweka mgongo katika hali ya kuwa na pressure kubwa. Kwa hiyo hatimaye unakuja kupata maumivu ya mgongo kwa sababu diski zinakuwa zinaathirika. Kwa hiyo umesimama lisali moja, basi tafuta muda, kaa kwa muda kidogo, upumzishe mgongo, alafu uendelee kusimama katika kazi kama hizo.
Daktari, nataka uzungumzie vitu viwili kwa msisitizo, hata wazazi wajue. Uzungumzie wanafunzi kubeba mabegi kwa ufupi sana, lakini nadhani ni eneo muhimu sana ukitolea elimu ili wazazi, walimu shuleni wajue ni namna gani ya wanafunzi wanatakiwa wabebe madaftari yao kwa uchache ili wasipate matatizo.
Mtoto mdogo anapokuwa, diski zinakuwa ziko katika hali ya makuzi, misuli inakuwa katika hali ya makuzi na mifupa inakuwa katika hali ya makuzi. Kwa hiyo vyote vile vinakuwa katika hali ya kuendelea kukua. Unapoupa mgongo changamoto ya kubeba vitu vizito kuliko uwezo wa mgongo, lazima baadaye utaleta matatizo. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa wazazi na walimu ni vyema kama kutakuwa na hali ya kuangalia watu, kama inabidi kwamba lazima watembee na vitabu, basi utafute namna ya kuweza kuhifadhi vile vitabu shuleni, wakaenda na vitabu vichache kwa ajili ya kwenda kusoma, kwa sababu kwa kufanya namna hii itampa mtoto nafasi ya mgongo wake kuweza kukua na kufikia ile hali tunasema maturity inayotakiwa. Lakini kwa kumpa uzito mkubwa mtoto, ukifikiri kwamba ni hali njema kuonyesha kwamba ni kwamba yuko ni anakuwa anaonekana kwamba ni msomi zaidi, matokeo yake anakuja kuleta shida, kama tunavyokuwa tunaona watoto wengi wanakuja katika umri ambao ni mdogo wakiwa na matatizo ya mgongo. Kwa kingine umezungumzia kuweka wallet kwenye eneo la kiuno. Kuweka wallet katika eneo la kiuno haishauriwi hata kidogo. Haishauriwi kwa sababu gani? Kwa sababu lile eneo la wallet kunakuwa na mshipa mkubwa wa fahamu unaitwa sciatic nerve. Na mara nyingi ile sciatic nerve inapotoka ikigandamizwa kwa na ile wallet, mara nyingi mgonjwa anakuwa anapata maumivu makali ambayo yatakuwa ni chronic, yanakuwa yanaathiri mpaka kwenye njia ya mguu, ile njia yote ya mguu ambayo mishipa fahamu ile ya sciatic nerve inayopita. Na pia kuna misuli midogo ambayo inaitwa piriformis ambayo mara nyingi inabana mishipa fahamu. Kwa kuweka katika mazingira kama ile ya kuweka wallet na nini, unachochea ile misuli, kwa hiyo baadaye inakuwa inabana. Hata wakati unakuta umetoa wallet, unakuta mtu anapata hali ya maumivu ya mgongo kulingana na ile eneo ambalo sciatic nerve inakuwa inapita. Kwa hiyo haishauriwi.
Daktari, sasa eneo la msingi zaidi, maumivu haya yote ambayo umeyazungumza, shida zote hizi ambazo umezungumza, vipi zinatibika na mtu akarudi katika hali yake ya kawaida?
Habari njema ni kwamba hizi ni hali ambazo kwa sehemu kubwa zinatibika. Kuna zile ambazo unakuta kwamba mtu kama amechelewa labda kuja katika matibabu, labda kutokana na ajali, kama ameshapata hali ya kupooza au ya kupata hali ya ulemavu, mara nyingi ile tunaweza kufanya tu ni kuweza kumfanya mgonjwa aweze kukaa, lakini ile kumrudishia uwezo wa kutembea unakuwa ni mgumu kwa sababu amekuwa ameshachelewa. Lakini kwa haya matatizo ya mgongo ambayo kama nilivyokuwa nimeyataja, sehemu kubwa yanatibika. Kuna siku hizi kunakuwa na tunasema teknolojia imetupa uwezo wa kuweza kujua visababishi vingi na kuweza kujua jinsi ya kuweza kuvitibu. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali ambazo tunazitumia ikiwepo matumizi ya dawa, matumizi ya physiotherapy na ile hali ya kubadilisha tunasema lifestyle. Ukiweza kubadilisha namna hiyo na kufanya mazoezi, basi unakuwa katika ile hali ya kuwa katika ile hali ya uimara.
Tuambie daktari, zile pingili zile diski kama ambayo imeathirika kabisa, kuna uwezekano ikatolewa kabisa?
Ya, huwa kuna eneo ambalo katika matibabu kama nilivyosema, nilikuwa nimezungumzia matibabu ya dawa, matibabu ya physiotherapy, na kuna matibabu kwa wale ambao wanakuta dawa na physiotherapy zimeshindikana, kunakuwa na eneo la operation. Na operation mara nyingi diski ambazo zimekuwa kuna operation za aina mbili. Kuna operation ambayo unatoa diski ambayo imeingia Kwenye mishipa fahamu kama tulivyokuwa tumeona, ile diski ambayo imechomoza ikaingia kwenye mishipa fahamu ile tunaitoa, kitaalamu tunaita discectomy, na mgonjwa anakuwa anarudi katika hali ya kutokuwa na maumivu, anaendelea vizuri.
Sasa daktari, kama ikitolewa, si ndio kama hii ikitolewa hii, maanake pingili na pingili zinagusana, hamna madhara,
Ndio. Ndio. Mara nyingi operation tunakuwa tunapita kwenye eneo la nyuma ya diski. Kwa hiyo tunatoa ile eneo la diski ambayo imeathiri. Hatuwezi kutoa diski yote, lakini hata kama ikitoka diski yote, mara nyingi hii diski huwa Mungu alivyoumba ni kwamba kunatengeneza tunasema ni fibrous tissue. Yaani kuna aina fulani ya kitaalamu kwamba kuna protein ambazo ni zinakuwa zinakuja au tunatengeneza fibrosis.
zinajitengeneza nyingine.
Ni kama mtu ambaye ana kidonda ukaona kovu. Kunatokea kama kovu ambalo linajitengeneza, lakini sasa ile kovu sio asili kama diski. Kwa hiyo linakaa tu pale linazuia kwamba ile nafasi ya diski na kuwepo, kwa sababu diski yenyewe inakuwa inasaidiwa na ligament, inasaidiwa na facet joint.
Daktari, ubebaji wa vitu vizito wakati mwingine ni hatari kwa afya ya mgongo, lakini katika hizo gym hakuna wataalamu elekezi wa matumizi sahihi ya vile vitu vizito ambavyo vinabebwa huko gym. Pengine unawaambia nini sasa hao watu wa kwenye hizo gym ili kulinda afya za migongo za hawa watumiaji wa hivyo vyuma?
Mara nyingi hata tukiwaelekeza watu mazoezi, wao wengine, kuna wengine wanaenda kwenye mazoezi ya gym wakifikiri kwamba ndio matibabu ambayo tunazungumzia. Lakini matibabu yanayozungumziwa ya mgongo ya physiotherapy sio yale mazoezi ambayo yanafanyika gym. Ni mazoezi maalum ambayo yanatumia vifaa maalum ili kuweza kusababisha mgongo uweze kukaa katika hali ya kukaa katika hali ya uimara. Mazoezi ya gyms mara nyingi uyafanye kama ni kwa ajili ya kuweka tu mwili wako vizuri, lakini mara nyingi tunasema mtu yote ambaye ana tatizo la mgongo huwa hatumshauri kwenda kufanya gym kama ndo njia mojawapo ya kwenda kumtibia tatizo la mgongo, kwa sababu katika kule gym mara nyingi kuna kunyanyua vyuma, kuna mazoezi ambayo mengi yanakuwa yanaumiza na ambayo mara nyingi hatupendelei mgonjwa ambaye tayari ana matatizo ya mgongo kwenda kuyafanya, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo ukishakuwa na shida ya mgongo huruhusiwi kuvifanya. Zoezi lolote ambalo unalifanya ukasikia maumivu, hilo ni ishara tu kwamba hautakiwi kulifanya. Kwa hiyo mazoezi ya gym ni tofauti kabisa na mazoezi ambayo yanafanyika kwenye matiba kwa ajili ya nani.
Kwa ni lazima kuwe na waelekezi ambao wanataalamu.
Ni lazima kuwa na wenye uelekezi wenye taaluma ya kuweza kukusaidia kuweza kufanya matibabu kwa ajili ya mgongo. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba mazoezi ya mgongo yanayofanyika ya kitaalamu ambayo yanatakiwa kufanyika kitaalamu ni mazoezi tofauti na yanayofanyika kule gym.
Sawa sawa. Mwisho kabisa, unawaambia nini Watanzania ambao pengine wanaweza wakapata maumivu haya ya migongo lakini wasichukue hatua zozote, pengine akaamua tu kukaa, akaenda dukani kununua dawa, maumivu yakapungua, akaendelea na ile shida. Ni hatua gani sahihi wanapaswa kuzichukua pale tu anapojihisi maumivu kwenye migongo yao?
Tunachowashauri la kwanza ni kubadilisha lifestyle. Tukisema lifestyle tunamaanisha kwamba tuwe na maisha na maisha ambayo tunaiweka miili yetu katika uimara kwa kufanya mazoezi ya mara kwa mara na kuweza kuondoa visababishi vyovyote ambavyo vinaweza kusababisha mgongo kuweza kuumia. Kama matumizi ya simu mara nyingi yanakuwa yanaumiza sana shingo, sana sana kwenye watu wanapokuwa na muda mrefu unakuwa unatumia simu. Nalo ni eneo ambalo hatukuweza kulizungumzia leo kwa sababu tunazungumzia mambo ya mgongo eneo la kiuno, lakini tukipata nafasi tutakuja kuzungumzia nalo hilo, nalo ni eneo ambalo linaumiza Watanzania wengi. Cha pili, tunaomba Watanzania pale unapopata maumivu ya mgongo ni vyema usilichukulie tu kwamba ili ni tatizo kama nikimeza Panadol labda litaisha. Kwa sababu kuna matatizo mengine ambayo kama tulivyoona visababishi, kuna vingine mpaka ni kansa, vingine ni mifupa kuvunjika, vingine ni diski. Ni matatizo ambayo ni endelevu kama usipopata tiba sahihi na kwa wakati sahihi. Lakini unapokuja katika hospitali kupata tiba, mara nyingi unapunguza na kupata tiba ambayo inakusababisha unakaa unaweza kuishi maisha yako vizuri bila matatizo. Na pia kuna ile hali ambayo watu wengi wameambiwa kwamba matatizo ya mgongo ni kwa sababu ya uzee, kwa hiyo utaishi nayo namna hiyo. Hilo hapana, sio jibu sahihi. Matatizo ya mgongo ni matatizo ambayo yana tiba na mtu hautakiwi kuishi katika hali ya maumivu kwa sababu ya kwamba ni kwa sababu ya umri. Umri sio kusababisha kukufanya wewe ukae katika hali ya maumivu. Ni maumivu ambayo ukienda kwa wataalamu yanatibika na unapata maisha yako sahihi bila maumivu na kuishi maisha bila stress. Kwa hiyo tunaomba mtu yote anapopata maumivu ni vyema akaenda hospitalini ili kuweza kupata ushauri na tiba sahihi kwa ajili ya tatizo ambalo lamkabili, kwa sababu kuna wakati mwingine maumivu haya yanakuwa ni kwa ajili ya saratani. Ukiwahi mapema basi unakuta umepata tiba ya moja kwa moja, lakini unapochelewa basi unajikuta kwamba umechelewa na unakuta tiba inayokuja inakuwa ni kwa ajili tu ya kukurefushia maisha.
Dokta, asante sana, nakushukuru sana kwa elimu ambayo umetupatia leo. Mtazamaji, huyu ni Dr. Goodluck Lema, daktari bingwa wa magonjwa ya mifupa, amebobea zaidi katika eneo la mgongo na mishipa fahamu kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili hapa Mloganzila. Leo tumekuwa tukizungumza kuhusiana na maumivu ya mgongo ambapo bila shaka hata wewe unanitazama inawezekana unayo haya maumivu ya mgongo au unaye ndugu, jamaa, rafiki ana hili tatizo la maumivu ya mgongo. Daktari ameshauri hapa ni vyema mkafika hospitalini mapema ili kupata tiba sahihi. Tabia ya kwenda kununua dawa za maumivu bila kufanya vipimo vya wataalam si tabia nzuri, inaweza ikazidisha tatizo badala ya kupunguza tatizo. Lakini kubwa kuliko yote, wazazi, walimu, ili swala la watoto kubeba mabegi kubwa, madaftari mengi, vitabu vingi, nadhani jambo la kutazamwa mara mbili mbili. Umefika wakati wazazi na walimu mkalitazama hili kwa ajili ya kulinda afya za watoto ambao wanabeba hayo mabegi. Wakati fulani utakuta mtoto mdogo kabeba begi kubwa kama mwanajeshi mpaka linamuelemea, lakini kumbe tunakwenda kuhatarisha afya ya mgongo wake. Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa kipindi hiki cha Afya Jamii kwa kuungana nami. Naamini umefahamu vingi sana kuhusiana na maumivu ya mgongo na bila shaka utaanza kuchukua hatua kuanzia sasa ili uweze kuilinda afya ya mgongo wako. Mimi nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Africa Mashariki. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, mimi ni Othman Suleiman. Asante, uwe na siku njema. Dondoo ya afya ya wiki inafuata. Kwa heri.
ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.